Karibu mpendwa mfuatiliaji katika chaneli yetu hii ya Makazi Mpanda. Leo nimekuletea nyumba nzuri ambayo ni ya kisasa zaidi kama ambavyo unaweza kuiona. Nyumba yetu ina jumla ya vyumba vitatu, chumba kimoja ni master, lakini pia ina choo cha public pamoja na jiko. Kama ambavyo unaona hapa mbele, nyumba yetu inaonyesha muonekano wa mbele ambao ni mzuri, unaonyesha sehemu ya mlango ya kuingilia au wanaita front porch au veranda, lakini pia ina sehemu ya kupumzika kwa mbele, hii wanaita sit out. Nyumba yetu hii imedisainiwa kisasa kabisa kama ambavyo utaenda kuelekeza hapo mbele kwenye mchoro wetu kwa namna gani vyumba vimegawanyika kwa ndani, ila ningependa utizame kwanza namna gani imetengenezwa kisasa. Na jengo letu hili sio pana sana, ni jengo la kawaida sana lenye upana wa mita 11.9 na urefu wa mita 11.6. Sio jengo kubwa sana, lakini pia ni jengo la kisasa lenye mahitaji yote muhimu ambayo yanahitajika kuwepo katika nyumba yoyote ile ambayo ni ya kisasa, kwa sababu nyumba za kisasa ni ngumu sana ukute nyumba ya kisasa haina jiko, haina master, hiyo inakuwa sio nyumba ya kisasa. Kwa muonekano wa ndani, naomba nikupitishe kwenye floor plan hapa kama ambavyo unaweza kuiona hapo. Floor plan yetu inaonyesha vizuri kabisa, inaonyesha upana wa jengo, urefu wa jengo, lakini pia inaonyesha vyumba vyetu kwa ukubwa zaidi na inaonyesha kila partition iliyopo kwenye jengo hili linaonekana vizuri kabisa. Naanza na veranda yetu. Veranda yetu ni veranda ambayo ni kubwa, yenye nafasi ya kutosha kabisa, lakini pia ina sehemu ya kupumzika. Hii ni sit out. Sawa, unaona hapo imeandikwa front veranda and sit out. Hii ni sehemu ya mbele, lakini pia ni sehemu ya kupumzika, kwa sababu nyumba nyingi za kisasa unaweza ukawa uhitaji kukaa ndani basi ukaja kukaa nje, lakini pia hata kama kuna mvua haikuzuii wewe kuja kukaa nje, kwa sababu jengo letu hili limedisainiwa likiongezewa na mahitaji hayo pia. Sebule yetu sisi ni kubwa yenye nafasi ya kutosha kama ambavyo unaiona hapo, na ina jiko kubwa la kutosha kiasi una uwezo wa kuhifadhi baadhi ya vitu ambavyo vinastahili kukaa jikoni. Sawa. Ukija kuangalia chumba chetu cha kwanza single, ni chumba kikubwa kinafaa kwa kulala, lakini pia unaweza ukaweka baadhi ya vitu vingine kwa watu ambao wanaishi kwenye vyumba vya single. Wanaweza kuwa na nafasi nyingine ya kuweza kuhifadhi hata nguo na baadhi ya vitu vingine ambavyo vinastahili kukaa chumbani, pamoja na chumba kingine, kwa sababu vyumba vya single viko vyumba viwili hapa. Sawa, vyumba vyetu ni vikubwa, lakini pia kuna choo chetu hapo, choo ambacho ni kikubwa ambacho unaweza ukakitumia pia na bafu. Kutokana na size ya nyumba ambazo zimekuwa zikijengwa sasa hivi, ni jambo ambalo ni linaleta muonekano mzuri sana endapo jengo katika chumba chenye choo kikawa na bafu ndani, kwa sababu kwanza inapunguza ukubwa wa jengo, lakini pia nafasi zinakuwa haziwi nyingi sana, nafasi za wazi ndani, kwa sababu nyumba inaweza ikaonekana kubwa, kumbe kilichobeba nafasi kubwa ni bafu ambalo pengine ungeweza kulibana na kutengeneza kitu kingine katika jengo. Chumba chetu ambacho ni master ni chumba kikubwa chenye nafasi kubwa ya kutosha. Unaweza ukaweka kitanda, unaweza ukaweka TV, ukaweka vitu vingi ambavyo vinastahili kukaa katika master. Choo chetu cha master ni choo ni kikubwa pia, kwa sababu ni vyoo vyote vinalingana, size ni moja. Sawa. Jengo letu hili kama ambavyo unaliona, usalama wa jengo ni muhimu zaidi, ni kitu ambacho tunazingatia sana, tunazingatia sana, tunazingatia sana. Ni kitu ambacho ni cha kawaida sana kwa ramani ambazo sisi tunaziandaa. Huwezi kukuta mtu atakapoingia ndani aweze kuisoma jengo lote kwamba ajue vyumba mpangilio wake uko hivi, mpangilio wake uko hivi. Hiyo inakulinda wewe, kwa sababu sio kila mtu anayeingia ndani kwako basi ana nia njema. Kuna wengine wamekuja kwa nia mbaya, kwa hiyo ili wasiweze kutekeleza ajenda zao ambazo sio nzuri. Kwa hiyo tunaweza kuwadesignia ramani za design hii. Zifuatazo ni picha za muonekano wa 3Ds kama ambavyo unaziona za jengo letu hili. Jengo letu ni zuri la kisasa kama ambavyo unaweza kuliona, lakini pia kingine ni kwamba jengo letu hili ni jengo ambalo halitumii bati nyingi kama ambavyo unaona, halitumii bati nyingi, lakini pia halina gharama sana kwenye kufanya maintenance ya bati, kwa sababu maji yanamwagika upande wa nyuma, kama tofauti na aina nyingine ya ramani ambazo tumekuwa tukizitengeneza za contemporary ambazo zinahitaji msaada wa gata au mabomba ya kuweza kushusha maji kutokea kwenye bati. Hii ni imedisainiwa kisasa zaidi, lakini pia imedisainiwa kuweza kutumia gharama ndogo sana kuikamilisha, kwa sababu hauhitaji kutengeneza gata juu ya paa. Maji yatakuwa yanamwagika moja kwa moja chini kama ambavyo unaiona ramani yetu. Ramani yetu ni nzuri, ni nzuri, ni nzuri. Lakini pia tuna ramani nyingine nyingi sana ambazo tunaziposti mtandaoni. Unachotakiwa kufanya, unaweza ukaingia Instagram, Facebook, mtandao wote wa kijamii, ukiandika Makazi Mpanda utatupata na utaweza kuona ramani nyingi sana.
Usisahau kusubscribe katika channel yetu hii ya YouTube ili uweze kufikiwa na kazi zetu nyingi ambazo tunakuwa tukiziweka karibu kila siku. Lakini pia nikukumbushe tena namba yetu ya simu ni hiyo hapo juu. Lakini pia unatakiwa kutufollow katika mitandao yote ya kijamii, tunapatikana kwa jina la Makazi Mpanda, ili uweze kufikiwa na kazi zetu nyingi zaidi ambazo tumekuwa tukiziweka katika mitandao ya kijamii mbalimbali ili kuweza kukufikia ewe mteja wetu. Kumbuka mitandao yote ya kijamii tunapatikana kwa jina la Makazi Mpanda. Ukiandika Makazi Mpanda tu unatupata. Asanteni sana, karibuni sana.